Mvua kubwa zilizonyesha usiku wa kuamkia leo Mei 4, 2024 katika maeneo ya ukanda wa mlima Kilimanjaro wilayani Moshi zilizosababisha mafuriko katika kata za Msaranga, Mji Mpya, huku baadhi ya nyumba zikizingirwa na maji. Mafuriko hayo yanayotokana na mto Rau kujaa maji na kuvunja kingo za mto huo na hivyo kupelekea maji kutapakaa katika maeneo ya makazi ya watu, mashamba na hivyo kusababisha uharibifu mkubwa wa mali na nyumba. Wakizungumza baadhi ya wananchi waliokumbwa na mafuriko hayo wanasema.
Kwa majina mimi naitwa Bwana Juma Ali Juma. Naitwa Bwana Juma Ali Juma. Naishi hapa Msaranga. Tumepata athari ya mafuriko kuanzia juzi ile siku ya Alhamisi mpaka leo, sisi ni mafuriko tu. Kwa maana hiyo sisi hatuna amani ya maisha yetu, yaani sisi hatulali. Kila kukicha sisi ni wasiwasi tu, hatulali usiku mchana, hatulali. Kwa hiyo mafuriko yametuasili sana. Ina maana mimi naweza nikasema ni miundombinu. Huu mto wetu una makona kona mengi sana, yani kama nyoka hivi. Kwa hiyo mafuriko yanapokuja kule mwanzoni yanashindwa kunyoka, umeelewa? Yanashindwa kufanyaje? Kunyoka. Kwa hiyo wajua maji hayataki kizuizi chochote, maji yanataka yakija yatembee. Sasa huu mto wetu ulivyo, miundombinu yake sio mizuri, ina maana sio rafiki.
Jana kwenye mida saa 5:30 maji ndo alipoanza kurudi, na mimi nilikuwa niko na pikipiki, tulikuwa tuko watu wawili. Ikabidi sana nianze kupita huku mtaani kupiga honi, kuamsha watu kwamba maji ni mengi, watu waamke ndani. Lakini kwa sasa hivi athari haijawa kubwa sana kama yalivyokuwa mwanzo. Wakati napita maji yalikuwa sio mengi sana, ila yalikuwa ameshaanza kutema huko pembeni. Ikabidi tulikuwa tuko wawili, mwenzangu akawa anawashtua wa huku, mimi nikabidi nipite na pikipiki kwenda huku mtaa wa huku kwenda kushtua watu wengine huko watoke nje.
Sababu tukutegemea, maana tumekaa maeneo haya karibu takriban miaka kama 10 na hatuja kutokana na hii kuona hii hali. Lakini wiki iliyopita ndio tukaona mafuriko yanakuja na kachua mvua hakuna. Basi tulivyoweza kukimbia, tulikuwa kwa muda kama saa 6 za usiku, saa 7 tukakimbia tukaondoka. Baada ya maji kuisha, mafuriko kuisha, basi ndio hali ikawa iko mbaya hivyo, hatujaokoa chochote. Tunamshukuru Mungu kwamba tulitoka sisi wenyewe tukiwa wazima kweli, lakini tunamshukuru Mungu kwamba tuko salama. Na kwa kweli ili eneo, kusema ule ukweli kabisa, ili eneo sasa hivi sio la kuweza kuishi. Kwa hiyo mimi binafsi kwa kweli ninaondoka, na hapa nilipo nachukua vitu vyangu naenda kutafuta makazi kwengine, sielewi nitaenda wapi, lakini naondoka natafuta makazi mengine huko ambapo pana usalama, kwa sababu hii hali inahatarisha maisha ya kwetu.
Aprili 25 kuliripotiwa vifo vya watu saba wakiwemo wanne wa familia moja kufuatia mvua kubwa iliyonyesha usiku wa kusababisha mafuriko katika maeneo mbalimbali ya wilaya ya Moshi ambapo nyumba kadhaa zilianguka na nyingine kuzingirwa na maji na kupelekea zaidi ya kaya 902 kukosa makazi huku mifugo, vyakula na mali nyingine vikisombwa na maji hayo ya mafuriko katika kata ya Mji Mpya, Msaranga, Kimochi, Kahe, Mabogini wilayani Moshi. Kutoka hapa mkoani Kilimanjaro, mimi ni Happiness Mguna, Global TV.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Mwonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba moja, kuna maduka ya biashara. Namba mbili, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba tatu ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.